Ya, ni Tiamo Baby hapa ndani ya BIN K TV online. Leo tupo ndani ya studio tukipiga story moja mbili tatu na Casco Boy Chawa Follow hapa kuhusiana na swala la sherehe ya Chatu Music ambayo walikuwa na uzinduzi wa kuzindua albamu yao ya nyimbo zao zote ambayo sherehe yao ilikuwa ni jana siku ya Jumamosi majira ya ilikuwa nahisi ilianza kuanzia majira ya mchana mpaka jioni. Ya, na walialika wasanii mbalimbali akiwemo Follow na Nyago. Na pia tuliweza kuona Follow na Nyago wakiperform pamoja bila tatizo lolote, lakini katika hilo jambo Chawa Follow angependa kuzungumzia kidogo kuhusiana na ukaribu wa Nyago alioonyesha kwa Follow. Yaani yeye kwake yeye kama yeye ana dukuduku kidogo na angependa kuweza kuongea ili tuweze kumaliza dukuduku lake. Shida inakuwa ni nini hapo? Casco, inakuwaje?
Ah, shwari shwari mwanangu, inakuwaje?
Mzima?
Ah, barida sana isee.
Naona umepoa nini Mnyamwezi au sio?
Maisha, tunajua maisha ni kuhangaika bana. Hata unahangaika na maisha ya. Yeah.
Ya. Naona jana leo sikukuona kwenye sherehe. Shida ilikuwa nini?
Sherehe si kuwepo kwanza, cha kwanza. Nilikuwa busy na familia.
Ulikuwa?
Na isitoshe ile sherehe ni ya Chatu Music. Walilipa mwaliko akibahati mbaya sijafika.
Shida ilikuwa za familia.
Ya nikaona basi kama sikuja kule Follow ataniwakilisha. Si bosi wangu, lazima afike pale awakilishe, mambo yataenda vizuri tu.
Naelewa.
Japokuwa mimi siwepo pale, ni timu moja bana Ponga. Yeah.
Kwa hiyo ni timu ya Bana Ponga au wewe ni chawa tu msaidizi wao?
Yeah. Bila shaka. Mimi ni bana Ponga, mwanakamati wa bana Ponga. Ndio nataka kumshauri Simon Dennis, amshauri Follow, amshauri nani, ndio mimi. Yeah.
Ya, wewe kama wewe Casco, lile swala la Nyago kuweza kumuita Follow juu ya stage na kuja kuperform kwa pamoja, wewe lilichukuliaje wewe kama wewe?
Na ndio maana siku zote nasemaga hivi, unasikia? Chamu mimi nawaambiaga hivi. Nyago siku zote anapenda shobo.
Kwa nini unasema hivyo? Na wakati wote ni wasanii na kila mtu ameamua kujishusha. Ingekuwa nanili Follow naye hapendi kujishusha, asingekubali kwenda perform na Nyago.
Acha nikwambie kitu. Acha nikwambie kitu. Nyago ana zile hali za shobo. Sasa lazima ashobokee. Sasa nani Follow ni star mkubwa. Baada ya kupiga collab na nani na Mabato sasa hivi Follow sasa hivi sio level ya nani ya Kigoma. Ana level ya Tanzania mzima sasa hivi. Yaani sasa hivi anachokiandaa anaandaa ngoma na Diamond. Nikwambia kweli. Sasa kinachomboa kidogo Follow ni mwana Simba na Yanga na Diamond ni mwana Yanga. Hapo inaleta ukakasi kidogo. Yeah.
Auoni kama wewe kama chawa Follow unaongea hivi kwa sababu ya upande wa Follow ili Nyago aonekane kwamba ana shobo na Follow, lakini inakuwa sio poa kwa sababu Nyago nahisi anafanya vile kwa sababu ya usanii na kwa sababu anapenda ushirikiano, licha ya kwamba alishatoka Grand Music ya zamani, ndio useme analeta shobo kwa Follow, inakuwa hapana na haipendezi pia.
Yeah. Yeah.
Wale kumbuka ni wasanii na wanaweza wakafanya mambo mengi ya kusaidiana kumshirikisha mwenzake kwenye nyimbo yake, lakini hatuelewi wewe unasema ni shobo. Shobo inakuwaje tena?
Na ndio maana na samahani kidogo, na ndio maana nilimpigia Follow simu. Ibani mambo uliyoyatenda hapo sikufurahiwa. Mimi kama chawa. Sikia.
Lakini yeye Follow kwa upande wake alifurahiwa na hilo jambo
Hiyo ni kuua mziki wa hapa nyumbani. Follow na Nyago hawataki kukaa pamoja. Sikia?
kwa sababu
Wawe maadui mpaka dunia ishe, mpaka Yesu kuwachukua. Unasikia? Kwa maana Follow na Nyago akiwa maadui kwenye mziki, mziki utaendelea. Yaani ikiwa kwenye performance, ikiwa kwenye sherehe, Nyago tumuite Nyago, wow! Tumuite Follow, wow! Sasa tumuite Nyago, tumuite Follow. Waje kwa maana washazoea kama marafiki. Hawataki kuwa marafiki. Wanatakiwa kuwa maadui.
Wewe kama cha Follow auongei na Nyago?
Yeah. Nyago anaongea naye. Ni kawaida dogo vipi? Ananisalimia brother vipi? Kwa madogo vipi? Kwake nafika natumia msosi na narudia nyumbani. Yaani
Sasa kwa nini unamponda sana Nyago? Shida inakuwa wapi?
lazima ni mpone anapofanya makosa katika
Au kwa sababu unamtetea Follow kwa sababu ndo bosi wako anakulipa vizuri?
amna, sio masuala ya ubosi.
Ya, inategemeana kwa sababu unaona uko upande sana wa Follow kuliko Nyago, kwa sababu wote ni wasanii na wote pia wanafanya vizuri kutokana na, yani wanafanya vizuri kwa muziki wa hapa nyumbani na hata wa nje na hapa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Wana performance vizuri na wana trend vizuri na wanakuja vizuri kiukweli.
Ah, mimi sijalaumu Nyago, ila Nyago ana hali fulani ya shobo. Kushobashobokea mtu, mama fulani pesa nini? Hata mtu amshobokea na shobo anaita shobo. Sasa ni kutojiamini.
Lakini na ukatisha kwanza kauli, lakini na Follow pia asingekuwa na shobo na asingekuwa anapenda shobo na Nyago, angetakiwa kumboa katika show ya Chatu Music.
Nashinda kuelewa pale. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu yeye pia ana shobo, licha ya samahani, kwa sababu subiri kwanza, mimi kwanza inabidi niongee kwa sababu wote ni wasanii.
Samahani kidogo Chamu. Yeah. Yeah. Hey. Yeah.
Kwa sababu Follow yeye mwenyewe anaangalia kutu, yeye pia ni binadamu.
Yeah.
Yeah, ndio maana alisimama pale alipokuwa ameketi na kuja kuweza kuperform vizuri na mwenzie. Kwa sababu yeye Follow anaonekana hana beef na Nyago kaamua kutoa beef kwa mwenzie.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi wanaona bora wafanye muziki kwa pamoja ili Pesa ziongezeke na vipaji viongezeke, yani na sanaa yani iende mbele zaidi kuliko kuweka masuala ya bifu na ugomvi ugomvi inakuwa sio poa yani.
Chamwe katika mziki sasa hivi usipokuwa na bifu na mtu, mziki hauendi. Kama mziki sasa hivi Tanzania unaenda ni bifu ya Alikiba na Diamond, bifu ya Alikiba na samahani kidogo, bifu ya Diamond na Harmonize. Sasa hivi ndio bifu ya Harmonize na Rayvanny, unasikia? Sasa hivi ndio mziki unakuwa. Wakiwa pamoja hamna mziki hapo. Watu itakuwa mazoea, tushawazoea hao. Ndio shida. Sikia? Ndio maana sitaki force kwenye nimuone pale. Sikia?
Kwa wake alikuwa na wasanii asiwe anaenda kwa wasanii kwa sababu Nyago yupo au.
Kwa samahani kidogo, kwa mfano hivi Nyago anaandaa EP yake tarehe 30 mwezi wa 6. Amemwalika Follow. Haina shida, aende. Follow aende. Si mwalikwa? Ukialikwa kitu nenda. Lakini kualikwa kitu usisalishe sana ufanye kile kitu kwa kama kwa shughuli fulani hivi, hapana. Usifanye hivyo. Yaani akialikwa afanye mambo yake, kama ni kupata sijui ni shukrani nini anatoa, anaenda zake. Si mpaka kwa sababu umealikwa sio iwe kama yako na wewe jiweke sio bure. Hamna. Follow ni msanii mkubwa. Lazima
No, anaweza akaalikwa na akapewa nafasi ya kuperform pale mbele. Hiyo inaruhusiwa kwenda na anaruhusiwa kuperform vizuri.
nakwambia mimi kama chawa tarehe 30 pia Nyago Bebol Kenge inatoka. Na
Na nahisi pia utakuwepo wewe kama wewe.
inawezekana naweza kuwepo nisikuwepo.
Yeah, leo tulikuwa ndani ya studio tumepiga story na Casco Boy Chawa Follow. Na hisi mmemsikia mwenyewe akiongea kuhusiana na swala la Follow alipoenda kuperform na Nyago, yeye kwa upande wake hajapenda. Na ameongelea kuhusiana na Nyago sasa hivi ni msanii lakini hajajielewa kipesa vile nahisi mmemsikia na ameongea mambo mengi tu kuhusiana na sasa hivi anatarajia kutoa nyimbo na Follow. Mimi sina cha ziada cha kuendelea kuongelea tu, ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya BIN K TV Online. Ulikuwa na mimi Tiamu Baby. Sina cha ziada zaidi ya kukutakia siku njema. Bye bye.